Unatuangusha sana mashabiki zako, unatuumiza sana. Ndio maana unaona tuko kimya, tunaumia sana. Kuna vitu unavifanya vya underground kabisa, hopeless kabisa. Kuna watu wanaenda Nigeria, wanaenda sio Canada, wanaenda kuchukua mademu. Wewe unahangaika na videmu vya hapa hapa. Wewe demu gani sasa? Au si wakupiga tu kuacha? Mbona kina Malomboso mademu zao tuwajui? Kwa lazima tuwajue mademu zako eh? Hao wengine si unapiga tu unaachana nao bigi. Sasa unamtambulisha demu unampa ukubwa hivi videmu underground mchafu, mdomo wake hauna stara, ashakusema vibaya sana. Umeshanielewa? Leo unakuja unampa ukubwa wewe demu. Demu wa nini sasa? Unatetea wewe demu. Demu huyo sio wa nini sasa? Eh? Wewe vipi bana bigi bana, unatetea mambo ya kishamba, naona kwa mshamba mpaka leo uelimiki bana. Wewe demu gani sasa? Huyo demu amtengeneza makalio, ana lolote. Huyo demu gani sasa huyo kaka? Eh? Ah, unatuzanganya bana. Huyo demu gani sasa kaka, unatuletea huyo demu gani sasa? Eh, mademu walipojaa, mademu wakali wana hela, wana status. Unamchukua demu gani sasa kaka? Eh? Ah, unatuchanganya bana bigi bana.
Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, huyo si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana ameamua kuexpress feelings zake kuhusiana na issue ambayo imetokea baada ya Harmonize kuamua kumuintroduce Malaika kama ndo girlfriend wake baada ya siku ya jana na juzi kuposti kupitia Insta story yake kwamba anataka kumtambulisha mwanamke ambaye yeye anampenda, na akaamua kunywa mahenesi na nini kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anachangamka kwa ajili ya kuropoka nani anayempenda. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wako close na page ya Harmonize kuweza kufahamu kwamba je, ni nani ambaye Harmonize ameamua ku fall in love naye. Umeona bwana, watu walikuwa na expect labda ni mwanamke mwingine kabisa, itakuwa ni bonge moja la surprise na sio hawa wanawake ambao walikuwa wanahusishwa kwenye rumors kwamba huenda na date nao, lakini it is what it is, ni kwamba at the end of the day Harmonize akaamua kumintroduce mwanamke ambaye watu wengi sana walikuwa wanahisi kama vile anamnyapia nyapia na si mwingine bali ni Malaika, kitu ambacho kimefanya mashabiki wengi sana wameanza kumuona Harmonize mieyusho. Mashabiki wengi sana wamemuona Harmonize kama vile amejishusha brand. Unajua bwana, mtu kama Harmonize ana uwezo wa kudate na mwanamke yeyote ule, pisikali yoyote ile, hata kama ni mtoto wa getini. Bwana, hata kama ni mtoto wa mfanyabiashara mkubwa hapa Bongo. Unajua Harmonize anaweza akamiliki kwa sababu yuko na status. Sasa yeye mwenyewe anavyojiweka, anajiweka kioyaoya na anaonyesha kwamba ana date na wanawake ili mradi tu yuko na nyashi kubwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Harmonize anachoangalia ni kwamba je, mwanamke ana nyashi au ana kalio kubwa. Kwa hiyo akiwa na kalio kubwa yeye amempenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamfanya watu wanaanza kumuona kwamba huyu jamaa hayuko deep, yani yuko very shallow, yani hana uwezo mkubwa wa kufikiria, kwa sababu kama una uwezo mkubwa wa kufikiria, mwanamke for real ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano, lazima uangalie kwamba analeta nini kwenye maisha yako. Sio lazima awe analeta pesa au chochote, lakini at least awe na mawazo, awe ana kitu fulani special ambacho kinaweza kikaongeza kitu kwenye maisha yako, kikaongeza value kwenye maisha yako, kikatengeneza status, brand yako ikalindwa kutokana na mwanamke ambaye uko naye. Sasa kwa upande wa Harmonize bwana, yeye ameonekana yuko na Malaika kutokana tu na shepu. Umeona bwana, kutokana tu na kalio. Unaelewa? Yaani ukisema shape pia tutakuwa tunakosea kwa sababu ukizungumzia shape ni complete set. Mwanamke mwenye shape nzuri anakuwa na guu la bia, ana kalio, ana hips, kiuno chembamba, chuchu zimenyanyuka, bwana, vitu kama hivyo, yani sura nzuri, nywele za kutosha, lips pana, unajua vitu kama hivyo. So huyo ndo nasema kwamba ni mwanamke mzuri mwenye shape nzuri. Lakini ukimwangalia Malaika ni kwamba watu wameshaanza kumkosoa huko mitandaoni kwamba ana miguu miembamba, yani guu hana, guu sio kama la Zari. Zari unaona ana bonge moja la guu, so tofauti kidogo na Malaika. So watu wameanza kumponda huko mitandaoni Malaika kutokana na hiyo issue. Lakini tukirudi kwenye point ni kwamba kitendo cha Harmonize kudate na Malaika, watu wengi sana wamemshusha thamani na comment ni nyingi. Ukiachana tu na ABIKUBANGA kulalamika hivyo, watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba jamaa anafeli katika wanawake wote hapa town, kweli ameenda kuruka na mwanamke yule ambaye watu wengi sana wameshamzoea kumuona mitandaoni na ametrendi kutokana tu na ni kwamba ana bonge la kalio. So ni kitu ambacho watu wengi sana wamemcriticize Harmonize kutokana na maamuzi ambayo ameyafanya baada ya kutangaza kwamba anataka, baada ya kuweka wazi kwamba anataka kumtangaza mpenzi wake, and then akaja akamtangaza Malaika kama mpenzi wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna peji nyingi sana hapa zimekuja kuzungumza kuhusiana na maneno ambayo ABIKUBANGA ameyasema. ABIKUBANGA tunafahamu kabisa kwamba ni shabiki kindakindaki. ABIKUBANGA ni shabiki kindakindaki wa Harmonize kwa muda mrefu, lakini uzuri wa huyu jamaa watu wengi sana wanamfuatiliaga na kumsikiliza vitu anavyovizungumza kutokana na kwamba ABIKUBANGA amekuwa akikosoa Pale ambapo Harmonize anakosea na anasifia pale ambapo Harmonize anapatia. Kwa hiyo sasa this time around ni kwamba ABIKUBANGA ameona wazi kabisa kwamba jamaa anakosea na ameongea kwa uchungu mpaka machozi alikuwa anamlenga. Unaelewa bwana? Na akaweka caption kabisa kwamba dem gani huyo mchafu. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa mujibu wa ABIKUBANGA anasema kwamba Malaika ni demu mchafu, hakustahili Harmonize kudate naye. Umeona bwana? Lakini hakuishia hapo, na hiyo alianza kuposti tokea kitambo kidogo. Kuna mtu anasema kwamba sijawahi kuona Simba okay, yeah, of course hii alizungumzia issue ya jezi za Simba. So kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana bwana hawajapenda kitendo cha Konde Boy kudate na Malaika. Umeona bwana? Watu wengi sana hawajapenda kitendo cha Harmonize kudate na Malaika kwa sababu wanaona kwamba Malaika sio type ya kuwa na celebrity yoyote yule mkubwa hapa Bongo. Umeona bwana. Sasa Harmonize ndo ameamua kuingia humo, kitu ambacho kimefanya watu wadau kama hawa kina ABIKUBANGA waje juu na kumind kuhusiana na hiyo situation. Ngoja nikusomee baadhi ya pages zilizoripoti kuhusiana na swala la ABIKUBANGA kumind Harmonize baada ya kutangaza rasmi kwamba ana date na Malaika. Kwa mfano, kuna page hapa amesema kwamba demo underground. Demo underground na mshamba kaongeza shepo. Umeona bwana, kwa mtu anasema kwamba bwana shabiki mkubwa wa Harmonize ABIKUBANGA anadai kwamba Malaika ni underground mshamba na anampaisha tu, anampa brand bure. Umeona? Yani hapa kinachotokea ni kwamba kwa kifupi tu ni kwamba yani hawa wadada hapa, yani Malaika hapa haluzi chochote actually. Yani pamoja na watu kumponda huko mtandaoni Malaika, lakini Malaika hamna anachopoteza. Zaidi na zaidi ni kwamba ana gain popularity, anapata umaarufu, atapata brand deals za kutosha, jina litaenda mbele, atapata followers na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Harmonize ana hustle backwards. Yani kwa upande wa Harmonize yeye ana hustle kinyume nyume, yani anarudi nyuma kibrand, yani brand yake inazidi kushuka. Unaelewa? Kutokana tu na hii issue ya yeye kuingia katika mahusiano na huyu mrembo. Umeona bwana? So kuna peji wamekuja kuripoti hivyo. Peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba Konde acha ushamba, dem gani huyo mchafu? ABIKUBANGA kama shabiki wa Harmonize ameamua kuzungumza hayo. Umeona bwana? Kuna mtu mwingine amesema kwamba kuna page hapa imeandika kwamba dem underground mshamba. Wenzio mbona wanachukua mademu kutoka nje? We inakuwaje unahangaika na mademu hapa hapa Bongo wasioeleweka? Umeona bwana? Kuchukua mademu nje sio point. Kudate na demu kutoka Tanzania sio point. Issue ni kwamba ni nani ambaye una date naye. Kwa hapa hapa Tanzania kuna wasichana wengi sana wazuri, wenye brand zao, wenye status, bwana, wenye sifa, bwana, ambaye ukidate naye kila mtu ana appreciate kwamba okay, mwana kweli ameokota dodo kwenye mparachichi. Lakini kwa upande wa Malaika naona watu wengi sana wanaona kama vile jamaa ameshusha brand, maana ABIKUBANGA ameongea sana, amezungumza vitu vingi sana kama ulivyomsikia, na amekuja kukazia kabisa kwamba demu mchafu na vitu vingine kama hivyo. Hatujajua kwamba alikuwa anamaanisha nini kusema hivyo, lakini it is what it is. Hivyo ndivyo ambavyo ABIKUBANGA alivyojisikia na hivyo ndivyo alivyo express feelings zake kuhusiana na jambo ambalo linaendelea kati ya Harmonize na mrembo Malaika. Umeona bwana eh? Aha, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kwa uchungu sana shabiki wa Harmonize ABIKUBANGA amemchamba bosi wake baada ya kumtambulisha Malaika Cute kuwa ndiyo shemeji yao. Umeona bwana eh? Ukisikia bosi umenikwaza, sasa ndo hii hapa. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia actually katika page ya ABIKUBANGA watu wengi sana wamekuja kuweka comments zao hapa. Kwa mfano hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana brother, punguza temper my brother, rim shingapi hizo? Kuna mtu hapa amekuja kuulizia rim na amemwambia pia ABIKUBANGA kwamba apunguze temper. Umeona eh? Skoba amekuja ame comment hapa emoji nyingi sana za kucheka. Kwa mtu anasema kwamba bwana leo umevurugwa mpaka hatujaaga, yani hujasema ile haya bwana baadaye. Ni kwamba of course tunafahamu kwamba ABIKUBANGA huaga akimalizaga kuongea anasemaga haya bwana baadaye, lakini this time around hajasema hivyo, inaonekana kweli alikuwa ana ghadhabu. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wamecheka sana baada ya kuona ABIKUBANGA amemind kitendo cha Harmonize kudate na Malaika. Umeona bwana. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii couple ya Harmonize na Malaika? Tuweke maoni yako. Unahisi kwamba Malaika kweli ndo mwanamke wa kudate na Harmonize au Harmonize kweli amefikiria nini mpaka ameamua kweli kudate na bidada huyu? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.